Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu ile imeandikwa subscribe. Usisahau kushika alama ya kengele, kila ninapopost utakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike kwenye dirigumba kama hili la kwangu. Usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kunyoa nywele za aina yoyote ile, yani namaanisha nywele za makwapani au nywele za sehemu ya kwa asili, kwa njia asili kabisa na haina madhara yoyote, na wala hautumii kiwembe, hautumii sheva, basi utatumia njia hiyo, itakurahisishia kazi. Namna ya kufanya, tafuta soft drink yoyote, lakini kwa mimi nitatumia Coca-Cola, lakini wewe unaweza kutafuta soft drink yoyote ambayo uko nayo. Pia tutatafuta sukari. Hii ni sukari ambayo tutaitumia katika somo letu la leo. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutumia. Tafuta frying pan yoyote ambayo uko nayo na utengeneze dawa yako. Tutachukua Coca-Cola yetu kama unavyoiona hapa na tutamimina katika frying pan yetu. Ukimaliza hapo, tutapima sukari vijiko viwili au hata vitatu, ni wewe tu ambaye. Koroga vizuri mchanganyiko wako ambao umeweka. Hakikisha utakoroga mpaka pale sukari itakapoyeyuka na kuwa kama soda kabisa. Utakoroga vizuri kabisa kabisa yani. Hivyo basi, baada ya sukari yako kuyeyuka kabisa katika soda yako ambayo umeiweka humo, unachotakiwa utawasha jiko lako vizuri kama vile unavyoona ninavyowasha la kwangu. Tafuta mwiko na uanze kukoroga. Ikiwa nyepesi sana inamaanisha ni bado nini yako, mchanganyiko wako haujatengenezeka vizuri. Kwa hiyo utaendelea kukoroga vizuri kabisa. Nadhani mtakuwa mnaona mchanganyiko wangu ulivyobadilika kabisa, umekuwa mzito ambao tunauhitaji. Nadhani mmeona jinsi ulivyo sasa hivi. Kwa hiyo huu ndo mchanganyiko ambao tulikuwa tunautaka. Kwa hiyo utazima jiko lako vizuri. Tutasubiri kwa muda wa dakika 5 mpaka pale mchanganyiko wetu utakapopoa. Sio upoe kabisa, utakuwa wa uvuguvugu. Kwa hiyo kwanza tutahamisha sasa hivi kutoka kwenye ile bakuli, tutaweka katika kifaa ambacho tutakitumia kufanyia dawa yetu. Hiki tutauchota na weka humu.
Na huu ndio mchanganyiko wetu. Tutausubiri upoe kidogo kabisa, kwa sababu huu utakuwa unaunguza, kwa tusubiri upoe. Huu ndio mchanganyiko wangu, tushausubiri umepoa kabisa katika kifaa chetu. Kwa mimi nitatumia karatasi, lakini wewe unaweza ukatumia kitu chochote kile ambacho unaweza kukitumia. Hata unaweza ukatumia wipes au ukatumia hizi hapa. Kwa jinsi ya kufanya ndio nikuonyesheni sasa. Paka katika ngozi yako, utachukua hii utagandisha. Kwa hiyo kila itakapokuwa inatoka itakuwa inatoka na nywele zako. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi, unagandisha alafu unagandua. Kwa hiyo ile nini yako yote ambayo utakuwa umepaka itakuwa imeisha, nywele zako zote zitakuwa zimetoka kwa kutumia karatasi yako au wipes ambayo utatumia. Hakikisha usisubiri mpaka ikaganda kama hivi, iwe laini laini lakini iwe imepoa poa angalau, ili kuweza kuitumia vizuri na kuweza, kwa sababu inauma hii jamani, hii inauma kwa sababu inatoa mpaka mzizi wa nywele. Kwa hiyo ukitoa itanyofoa mzizi wote wa nywele, na kama hauna roho, hauna moyo hapa baba, beta ukatumia ile ambayo nimefundisha mara kwanza. Ila kama utakuwa unaweza, hii pia inasaidia, kwa sababu utakapotumia hii itang'oa mpaka mzizi wa nywele. Kwa hiyo uking'oa mzizi wa nywele inamaanisha utakaa muda mrefu bila vuzi au nywele ya kwapa kuota kabisa. Kwa hiyo nadhani itakuwa mmenielewa. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section. Nawapenda jamani.